Kuna baddest pia huku Tanzania kaka. Sasa sijui nani the real baddest. Sawa. Okay, sawa, nipo na Sadi hapa SnS. Nataka tuzungumze na wewe kuhusiana na habari njema ya Matonya kutoka, au sio?
Yeah.
Tumeona video ambayo ni wanasema ni off record, haitaki kuonyeshwa sehemu yoyote, akitoka. Hebu niambie furaha ilikuwaje baada ya kutoka na process ilikuwaje mpaka ametoka leo Jumanne?
Alhamdulillah, tumshukuru Mungu na sifa ambayo imekuja kutoka kwa Mungu. Ilikuwa kitu kikubwa bro, kwa sababu tulikuwa tunatarajia hichi kitu, nafikiri ulimwengu mzima tuseme, kwa watu wanaojua Matonya, na tumeweza kufanikisha kumtoa. Na zoezi lililokuwa pale lilitudileisha kwa sababu kulikuwa na makaratasi mpaka asainiwe kidogo, ilikuwa atoke tangu saa 6, lakini kidogo kuna makaratasi yalidelay pale kusainiwa na nini, ndio kidogo akachelewa mpaka saa 10 kabla ndio akaweza kutoka. Umenielewa?
Ndio.
Ndio.
Sa, da, ba, baada baada ba, aha.
Sasa hivi yuko nje. Ya, ndugu yetu yuko nje.
Baada ya kutoka nini alichowaambieni pale nyinyi mlioenda kumshughulikia?
Ameshukuru sana, ameshukuru sana kwa sisi ambao tuko pale kutuona pale na tuliokuwa tukishirikiana sote kumshughulikia, na wale wako nje pia ya hili waliokuwa wakimwombea Mungu pia ameshukuru na amefurahi. Tumepata chakula pamoja na kutusimulia habari ya jela. Anatuambia jela saizi watu wamelala sana, ndio wamekula sapa
Mm.
tukae saa 8 mchana ndio sapa kule. Kwa hivyo anasema saizi ingelikuwa nimelala, ilikuwa tumechana naye stori mbili tatu, tukampa ruhusa naye apumzike pia.
Mm.
Yeah, bro. Kwa hivyo saizi ameenda maandalizi yale tulikuwa tumemwandalia kupumzika, akapumzike.
Okay, na vipi sasa mwelekeo ni upi baada ya yeye kutoka? Nini ambacho labda mmeambiwa na ni taratibu zipi ambazo zipo? Kwa sababu tunajua ni dhamana imetolewa, labda kesi yake na vitu vingine vinavyoendelea viko vipi?
Kwanza nimefurahi na jambo moja kwa sababu tumeuliza hili jambo la kwamba yeye kama anaweza kuvuka, ikasemekana inawezekana yeye kuvuka, kuna karatasi atapewa, anaweza kuja kuangalia familia na ndugu upande ya Tanzania ama East Africa. Umenielewa?
Kwa hiyo linawezekana hili. Actually kuna muda niliongea naye, nilikuwa na Kala Moto alinipigia akanieleza, nikaongea naye akasema kwamba anashukuru sana kwa sala ambazo Watanzania pamoja na mashabiki zake East Africa wote wamekuwa wakimwombea. Kwa hiyo naona yuko in good spirit, yani ana vibe. Nilitegemea angekuwa mnyonge.
Na kwa kweli Matonya ana roho na tumefurahi pia, alikuwa nzuri pia, sisi wenyewe hatukutarajia, isipokuwa alikubali. Unajua, ukishakubali jambo basi inakuwa rahisi kwako. Pale alipokubali na sasa imeshakuwa na zile hopes ambazo tulikuwa tunaenda tunamwambia, akawa amezivaa. Kwa hivyo alitusikiza na akatuelewa kabisa. Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo nani alimwalika kwenye hiyo dina?
Hii dina kuna jamaa mmoja anaitwa Richmond. Yule bwana alinipigia nikamwambia tumtayarishie Matonya dina, manake yuko na sehemu ya kula. Tukamwambia tumtayarishie ndugu yetu pale tu have naye hii dina pamoja. So tume have dinner pamoja alhamdulillah. Kama 20 minutes hivi ago ndio naye ameenda kupumzika.
Okay, sawa.
Yeah.
Na hichi kitu ambacho mmekifanya ni kitu kikubwa na kizuri, maana ukiangalia industry ya Kenya, industry ya Tanzania kwenye burudani, nyinyi mnaweza mkazungumza chochote, mmekuwa mstari wa mbele sana ndugu zetu kutoka Kenya.
Ndio.
Tunashukuru. Unajua sisi tunajua kwamba Tanzania ndugu zetu, vile vile majirani, na tumelivalia kama ni ndugu zetu, wala hatukuwa tuna tofauti kwamba Wakenya ama nini, kwa sababu hili jambo limepatikana kwetu. Kwa hivyo alhamdulillah tumelivalia na mpaka mwisho, na tumeshukuru tumeweza kulisawazisha ama kufanikisha.
Na mmejipangaje sasa kwa kile ambacho kitaendelea mbele, kwa sababu ni dhamana tu, ina maana kesi bado inaendelea?
Kwa kweli kesi inaendelea na huwa anaitika, kuna mwitiko ataitika tarehe 30 na itakuwa anaitwa hearing, anaitwa, anapewa muda tena, anaitwa tena hivyo. Kwa hivyo kwa hii ni kesi na imeshaanza, ni kuachia mahakama na tuangalie tutakwendaje nayo, manake tayari imeshafika pale. Kwa hivyo kivyovyote lazima tukabiliane nayo.
Sawa sawa. Sisi tunakushukuru sana Dirash kwa kutupa.
Bwana Sky, ingelikuwa madada wanataka kuongea, ingelikuwa kuna urahisi na tulikuomba
Ndio. Kina dada wapi?
Naam,
Dada wapi hao? Kina nani?
Hawa madada waliokuwa na hii kesi
Wanaomshtaki.
Waliomshtaki kwa ufupi. Sasa unajua kuna ile kukubali tu kwamba bwana nimemsamea huyu na ni withdraw kesi. Kikenya inaruhusiwa. Ukisha withdraw kesi, yule bwana anarejeshewa stakabadhi zake kama pasipoti na kila kitu chake, basi anaendelea na maisha yake.
Wao wana msimamo tofauti.
Wao msimamo ni tofauti, ndio ile kwamba twende kotini. Wao wana huo msimamo, twende kotini tupelekane mpaka pale jaji ataamua. Unajua maamuzi ni ya jaji.
Na nyie kuna namna yoyote ambayo mlifanya labda kutaka kuzungumza nayo kwa namna moja ama nyingine ili yaishe?
Niliwatafuta, hata voice zipo, ukizitaka ushahidi wowote mnaotaka kutoka kwangu, haswa mimi ndio nilikuwa natafuta, kwa sababu ni watu mimi nawajua, ni madada ambao wananijua nawajua, na niliwapigia, niliwatafuta. End of the day walinipatia lawyer. Huyo lawyer tulishindwa kuelewana naye kwa sababu alikuwa anataka fidia kubwa, yani alitaka hela nyingi. Ndio tukasema sasa hii hela kama anataka, si afadhali hata tulipe lawyer basi, na washampeleka kule, tuendelee na kesi.
Du. Sawa basi, naamini kwamba mambo yatakwenda kwa sababu kwa maelezo mengi inaonyesha kwamba Matonya hakufanya hili tukio. Kwa hiyo bila shaka ukweli utafahamika, sio?
Ni kweli kabisa, aliye juu ndio anajua, Mwenyezi Mungu, isipokuwa sisi pia tuna believe hivyo kwamba kaka yetu hajafanya hili neno.
Ndio.
Ndio manake wanayemjua Matonya jamani, wanamjua, hawezi kufanya tukio kama lile. Na through psychology ya mwanadamu, mtu mwenye kubaka ni yule labda mpungufu wa akili. Sidhani kwa umri wa Matonya aliyofikia aweza kufanya kitendo kama kile.
Sawa, Dirash, tunasema asante sana bana. Ukionana naye kwa mara nyingine tena mwambie kwamba tunampa pole.
Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Asante kaka.
Asante kaka.
Haya. Haya, umesikia shughuli kumbe bado.
Bado. Kesi unajua kwa hata kwetu hapa kwa unajua sisi sio wale tusema labda wataalam wa sheria na nini, lakini tumepata nafasi ya kuhudhuria kwenye kesi tofauti tofauti hapa nchini. Kuna mambo tofauti tofauti yalitokea hapa nyuma. Kwa hiyo moja kwa moja ikishatoka dhamana mtu atatoka, lakini baada ya hapo ndo kama hivi tusubiri kuona itafikia wapi yeye kuitwa, kwa sababu kesi itakuwa ataambiwa atasomewa siku fulani. Kama hapa tumeambiwa ni tarehe 30. Ina maana akienda, na sasa hivi wameamua moja kwa moja tu aingie mahakamani kwa sababu wametafuta upande wa wale watoto wa kike. Sasa tukae tuzungumze hili jambo tulimalize. Wao wametoa mwanasheria na gharama zimeonekana ni bora twende mahakamani, kwa sababu akijafanyika mbivu na mbichi zitaenda kujulikana.
Sawa sawa.
So, asante sana kwa kutufuatilia katika hizi dakika chache. Tulikuwa tunaongea na Dirash au Bades kutoka Mombasa ambaye ameplay part kubwa sana katika kumsaidia Matonya kisheria ili aweze kutoka katika msala huu aliokuwa nao. Frederick Bundala nilikuwa na Sadi, asante. Kama huja subscribe SnS, fanya hivyo mapema.